Jumanne ya utoaji ama kwa kimombo Giving Tuesday ni siku ambayo huadhimishwa kila mwaka duniani katika kila Jumanne ya mwisho wa mwezi Novemba, ambapo wanajamii, taasisi na wadau mbalimbali hujitolea kusaidia mahitaji kwa watu wenye uhitaji. Jumanne ya mwaka huu Novemba 28, wafanyakazi wa shirika la kutetea haki za watoto wafanyakazi wa nyumbani Wote Sawa wanawatembelea watoto wenye ulemavu katika shule ya St Magdalena wa Kanosa Igoma jijini Mwanza na kutoa zawadi na mahitaji mbalimbali. Hakika watoto hawa wanaopokea wageni wao kwa furaha na kuonyesha vipaji vya hali ya juu, ikiwemo uimbaji wa mtoto Jetruda Lawrence mwenye umri wa miaka 6 ambaye amepoteza uwezo wa kuona lakini amejaliwa kipaji cha uimbaji, pamoja na kuwatambua kwa majina wanafunzi na walimu wake kwa kuwagusa.
Nitakawa nini mimi wewe Mungu wangu, nitakachokuwa sawa. Wewe ni Bwana, fadhili zako nikupe nini? Kama ni fedha hata mazao, nikupe nini? Tuna imani na walimu, tuna imani na walimu. Walimu kweli ni kweli, walimu kweli ni kweli. Huyu Ana,
Huyu.
huyu Tereza,
Tereza.
Ni kweli ni Tereza. Shike una huyu hapo.
Huyu.
huyu Sofi,
Sofi.
Ni kweli ni Sofia.
huyu Kevi,
Kweli ni Kevi. Ni nani huyu?
Kundi,
Kweli ni Kundi.
Kundi.
Kwa watoto wote hanawafahamu. Na walimu, kamshike mwalimu mmoja mmoja ujue ni mwalimu nani huyo.
huyu
Ni nani huyo?
Mwalimu Nzuri,
Anamjua kwa jina mwalimu.
Na huyu hapa, huyu hapa, huyu.
Mwalimu George.
Baadhi ya viongozi wa shirika la Wote Sawa wanapata wasaa wa kutoa neno la pongezi kwa kituo hiki, salamu ambazo zinapokelewa kituoni hapo kwa moyo mkunjufu.
Tumekufika hapa kwanza kuunga mkono juhudi za wenzetu ambao wanaazimisha hii siku, na hasa tukiunga mkono juhudi za moja ya wadau wetu ambao tunafanya nao kazi, ambao pia ni wadau ambao wamekuwa wakitufadhili kwenye kazi zetu, ambao ni The Foundation for Civil Society. Na kama nilivyosema kwamba Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ni watoto ambao wanahitaji mapenzi ya dhati, ni watoto ambao wamekoswa fursa mbalimbali. Tunamuona mtoto Gertrude ni mtoto ambaye anatamani kuona vizuri zaidi, lakini hawezi kuviona. Lakini bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu yeye ndo anayeruhusu jambo litokee. Kwa hiyo sisi tuwatakie tu kila la heri, tuwaombee muendelee kuwa na moyo ule ule.
Kwa hiyo tumeona maendeleo ya watoto ni mazuri. Kwa hiyo sisi tumekuja na chupa 20 za olive oil ambazo hizi tumezichanga kama wafanyakazi wa shirika Wote Sawa katika kuwasaidia. Pia tuna mabegi 20 ya watoto ambayo tumeyaleta, na pia tuna madaftari katoni moja ile pale na madaftari 250 ambayo yatawasaidia watoto katika maendeleo ya masomo. Lakini hii sio isiwe mwisho, tuendelee tu kujumuikana, kutuambia hapa ambapo kuna changamoto, na pia tuweze kushirikiana pamoja. Kwa hiyo tunawashukuru sana uongozi wa shule, tunamshukuru Father ambaye ametuconnect, ametuunganisha na watoto, lakini pia wazazi ambao kwa kweli wameona ni vizuri kuwaleta watoto mahali hapa na wameanza kujifunza. Na sisi tunasema kwamba wazazi wengine ambao watoto wamewaficha wawaruhusu basi waje hapa wapate malezi, kwa sababu tunaona Kweli kuna matokeo yanatokea kwa watoto tu. Kwa hiyo machache, tunashukuru sana walimu na uongozi wote wa shule hii. Asante sana.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa Magdalena wa Canossa, mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati. Pamoja mnasema kwamba ni kidogo, lakini sisi tunashukuru, kwetu ni kikubwa sana, kwa sababu asiyeshukuru kwa kidogo hata kikubwa hawezi. Hivyo tunasema asante na Mungu hawabariki pale mlipotoa, muongezewe zaidi na zaidi. Asanteni sana na karibuni tena, wala msishie leo, karibuni tena na tena, karibuni sana.
Ni vyema sasa watoto wenye ulemavu katika jamii wakaibuliwa na kupewa haki za msingi ikiwemo elimu ili waweze kutimiza ndoto zao, na kubwa zaidi jamii ijiepushe na kuwaficha watoto wa aina hii. Naitwa George Binagi, BMG, pamoja daima.